Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, tunao taarifa kutoka huko Afrika ya Kusini ambako taarifa inasema nahodha na mabaharia wa meli ya Wachina wamekiri kosa la jaribio la mauaji kwa kuwatupa Watanzania wawili baharini, na hii ni kutoka kwenye meli ya mizigo iliyokuwa inaelekea katika bandari ya Durban, Afrika ya Kusini. Na hii wamefanya hivyo kwa hofu ya Watanzania hao kuwaambukiza virusi vya korona. Watanzania hao walipewa chupa mbili za maji kila mmoja na jaketi la kusaidia kutozama kwenye maji, na watu hao ni Amir Salam ambaye ana umri wa miaka 20 pamoja na Hassan Rajabu ambaye ana umri wa miaka 30. Waliambiwa kuwa wapige mbizi hadi wafike nchi kavu kwa kutumia mikono yao kama makafi. Na kwa siku tatu hawakula na walibahatika kusafirishwa na mawimbi hadi katika ufuko wa Zinkwazi karibu na Durban, na hii linaripoti gazeti la Daily Mail la nchini Uingereza. Mara baada ya kupokea taarifa hizo, The African Maritime Safety Agency ilikamata meli hiyo ya MV Top Grace ilivyotia nanga katika bandari ya Richards Bay, na nahodha alikamatwa mara moja. Nahodha huyo anaitwa Cui Rongli pamoja na mabaharia wake Lin Xinyong, Zhu Yongshan, Tan Yan, She Wenbin, Shunkun na Mu Yong. Wote walikiri kosa la jaribio la mauaji katika mahakama ya hakimu mkazi Durban siku ya Ijumaa. Nahodha Rongli alipigwa faini ya dola 5,000 huku mabaharia wakipigwa faini ya dola 2,500 kila mmoja ili kumaliza shauri. Na hiyo ni taarifa ambayo tumeamua kusogezea muda huu hapa kutoka huko Afrika Kusini. Chanzo cha taarifa ni Daily Mail, lakini pia imepostiwa Jamii Forums. Lakini hivi karibuni kumeibuka wimbi la malalamiko kwa Waafrika kubaguliwa na raia wa China, hasa wale waliopo nchini China. Na katika taarifa zilizochapishwa na vyombo vya habari vya kimataifa inaonyesha Waafrika wengi wakiwa wametengewa katika maeneo ya umma na hata kufukuzwa katika nyumba wanazoishi na kulazimika kulala nje mitaani kwa madai kuwa wana maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, serikali ya China kupitia msemaji wake ilisema kuwa si sera ya taifa hilo kuwabagua wageni na kwamba ubaguzi wa rangi hauvumiliki. Chanzo cha taarifa ni Daily Mail Newspaper kutoka huko Uingereza. Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, usisahau kusubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare katika posti zetu. Na imani umesikia kile ambacho kimetokea Afrika Kusini na jinsi ambavyo faini imeweza kufanyika. Basi tuambie, wewe unadhani ni kipi ambacho kifanyike kwa serikali ya China ili kuhakikisha kwamba Waafrika wanakuwa hawabaguliwi? Na tunafahamu pia wapo nchini mwetu na wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo kipi kifanyike?